Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.
Kweli kwa moyo mkunjufu, moyo wa dhati tunakukaribisha kwenye Kabrasha. Ikiwa ni siku ya Jumatano leo, tunamshukuru Mungu kwa nafasi na kibali alichotupa. Japo mimi bado nikiendeleza machungu ya kupigwa mbili. Sio jambo zuri na sio jambo la kufurahia, lakini bado nitaendeleza uzalendo wangu. Samuel Sasali tuko naye hapa kwenye Kabrasha nyingine ya wiki mpya kabisa. Samu, habari ya kwako?
Kwa hiyo unaumia kufungwa.
Of course, hakuna mtu anapenda kufungwa. Sidhani kama wewe unapenda kufungwa.
No. Yaani kwa ingekuwa ni ndundi zilikuwa kuna zile weights, wanaitaga heavy weights, middle weights, light weights, whatever.
Ndio. Of course.
Kwa hiyo Tanzania ingekuwa ni ndundi, tusingepambanishwa na Senegal kwa sababu sisi ni weights mbili tofauti.
Okay.
Katika Afrika, Senegal ndio timu inaongoza kwa kucheza soka Afrika.
Okay.
Naelewa hapo. Kwa hiyo Senegal wako juu sana, sisi tuko huku chini yani.
Kwa hiyo hiyo ni lugha ama ni mantiki ya kujitetea.
Hapana. Unajua mimi nafuatilia soka.
Sawa.
Wakati timu ya taifa ilipokuwa imeitwa kwenye dhifa na Mheshimiwa Rais, walisema malengo ya timu ya taifa, Taifa Stars, ilikuwa ni kufika Cairo.
Na Mheshimiwa Rais. Ndio. Bas.
Basi ndio ilikuwa malengo.
Sio kushinda.
Kushinda ni matokeo, kwa maana kwamba
Unawekaje malengo yasiyokuwa na ushindi?
no, kwa sababu zile pale ni finali.
Kufika si tumefika.
Zile pale ni finali. Lakini michezo ilishaanza huku chini, tulicheza na Uganda, tulicheza na Zimbabwe, tulicheza timu nyingi sana kabla ya kufika pale. Kwa hiyo tulijipanga kushinda hapa tufike pale. Ukifika pale kuna sababu kubwa, kuna vitu vikubwa vitatu vitafanyika. Kwanza tutatangaza utalii wa Tanzania, watu watajua Tanzania ni nani, itakuwa vipi. La pili, Tanzania itakuwa na nafasi ya wachezaji wake kuchukuliwa na timu za Ulaya, wataonekana wakiwa wanafanya pale wanacheza uwanjani. Jambo la tatu ni eneo ambalo mwakani tutakuwa tutengeneze mkakati wa kufika, kwa sababu kundi tutakuwa sisi kama tutashinda sana tutafunga Kenya, lakini
Kwa hiyo wewe unaniambia katika masomo uliyokusoma ulisoma siasa. Mimi kwangu naona unaletea siasa tu hizi.
no sasa
Kiukweli mimi hizi siasa. Yaani naona kama unajitetea hivi.
kwani siasa ni nini? Siasa ni mtindo wa maisha na namna
Sisi wa Tanzania vitu tunavyovijua viko hivi vitatu. Sisi vitu ambavyo tunavijua wa Tanzania. Sisi tunaviweza.
Tunavijua tunaviweza.
Tunaviweza. Viko vitatu. Hiki kimoja kama kinanishinda kusema hivi. Lakini viko viwili nitavisema. Hiki cha tatu, cha tatu siwezi kusema hiki. Cha kwanza, tunaweza mziki. Mziki? Si Tanzania tuko vizuri sana. Sasa tunajitahidi, yani tunapenya penya. Yani tunajitahidi, tunapenya, tumefika hata East Africa, Ulaya tunafika. La pili. La pili sukani nyamazie, naona kama na utata hili naweza likaletea matatizo. Lakini tuache. Kwa tuishie hapo.
Hata hela muziki hamna kitu.
Hata mziki tena hamna kitu. Wewe usinitanie wewe.
Tafuta no, fanya
Hapo tutabishana mpaka asubuhi. Hapo tutabishana sana mpaka asubuhi.
so na laptop Google the best 10 music styles in Africa. Kama muziki kutoka Tanzania.
Yupo Diamond, yupo bwana.
No, yule ni mwanamuziki, tunasema muziki. Yaani muziki na mwanamuziki vitu viwili tofauti. Diamond anafanya kwa sababu muziki beats za Nigeria.
Sio zote.
Sasa tunaangalia sasa, unajua kwa sababu gani tunapiga collab? Yaani unakuwa kitu ambacho Tanzania tunakiweza, ambacho tumevunja rekodi mpaka Afrika nzima ni Big Brother.
Kwamba tunaweza mambo yetu yale.
Kweli? Yaani Big Brother sisi ndio mchezo ambao tukipelekwa nchi zote huwa zinasanda. Tumeshawahi kutoa watu wetu wameshawahi kuchukua hela Big Brother za kutosha tu.
Haki ya Mungu.
Lakini hakuna mchezo ambao tulienda tukarudi yani tuko vizuri.
Mchezo ambao tukienda tuna pressure, tukisikia Watanzania wameingia Big Brother, na huo utaona tutarudi na hela.
Tuna uhakika kabisa bigi.
Lakini sisi tumeenda kukimbia, tumeenda kupigana nini, yani hiyo na
Lakini sio Samu, inauma kufungwa. Kufungwa Samu inauma, sikwambie mtu unajua.
unless kama tulikuwa hatujatarajia.
Yeah, of course, yani mimi nimeangalia ule mpira ikafika dakika nikaamua kuondoka zangu tu. Sasa
Lakini naweza kinachouma zaidi ni unapofungwa na ndugu yako. Yaani unajua mfano hakuna kitu.
Ila nakubaliana Masanja aliposema kwamba bora sisi ile katika ile nyimbo yetu ya Mungu ibariki tusianzie kule Afrika. Tungeanzia Mungu ibariki Tanzania, kwa sababu Afrika na Senegal ni Afrika. Na maombi yanaweza, ndio maana maombi labda Mungu kaangalia sana kule Senegal.
Kwa hiyo
Kweli mimi nakwambia Sam.
hamna wasiwasi tu.
Zoom, hem jaribu kuzoom, zoom.
Hamna. Mungu asikiza pia watu wanaoimba.
Eh?
Sasa anaangalia watu wanaimba, nani anaimba?
Kwa maana gani unamaanisha hivyo?
Biblia inasema Bwana huangalia moyo. Mungu angalia kama wanadamu wanavyoangalia.
Ah.
Sasa hata mngeanzia bariki ya Dar es Salaam, afu mkokoma vile vile.
Haya bwana.
Kinachotuma sasa alifunga goli la pili ni ndugu yetu kwa mchezo wa Senegal.
Kwamba anafanana nani?
Ha?
Kwamba ndugu yetu anafanana nani? Kwamba Mwafrika.
No, wote ni Afrika.
Sawa, ndugu yetu anakumaanisha nini? Tuna ndugu na yule?
Yes, ndugu yetu. Yaani ndugu yenu unajua asili eh?
Unatoka wapi?
Jamaa asili kiasili ndugu yetu.
Anatoka wapi?
Ndugu yake Harmorapa.
Nilijua mtaangukia kwa Tanzania. Ndugu yake nani?
Harmorapa.
Harmorapa.
Eh.
Yaani kuna mtu kaandika
Wewe mara mwisho umeona Harmorapa lini? Yaani kumuona hivi, umemwona lini Harmorapa?
ase muda sijamuona.
Eh, yupo kaka yake huyu jamaa. Long time jamaa ameondoka hapo.
Sasa usinifanye mimi na machungu yangu mengine huko naletea habari zingine. Hebu tufunike hizo habari za mpira kwanza hapa Sam. Mjini bwana hapa Sam mastori hayaishi.
Eh.
Kuna mtu povu limemtoka.
Po.
Povu.
Aha.
Povu yani limemtoka. Povu limemtoka hatari. Mtumishi wa Mungu povu kaona haiwezekani, haiwezekani. Siwezi kukaa na hiki kitu hapa. Kali mimi na povu lote mwa.
Nani? Nini?
Yaani kama ningeamua niandike headline, ningeandika Masanja Mkandamizaji plus mtumishi wa Mungu Prophet Shillah Daniel Daniel. Povu limemtoka.
Nani kamtolea pofu mwenzake?
Shillah Prophet Daniel Shillah akamtolea povu Masanja.
Kamtolea pofu Masanja? Eh.
Yes, mtumishi wa Mungu.
Eh.
Na Masanja si mtumishi wa Mungu.
Eh.
Shillah mzalendo wa mshinda akamtolea povu. Sikiliza hii hapa, mimi sikuchoshi.
Kimya tunaonekana sisi ni maprofeti wa uongo uongo. Listen, kuna video moja nimeiangalia. Okay, tukikaa kimya tunaonekana sisi ni maprofeti wa uongo uongo. Listen, kuna video moja nimeiangalia kupitia YouTube ya Emmanuel Mgaya, yani Masanja, ni rafiki yangu, lakini let me be open today. Kuna upotoshaji mkubwa sana umefanyika na igizo ambalo ameliigiza yeye pamoja na watu wengine ambao wameigiza pale, sijui ni watu ambao wanasoma pamoja kwenye iko chuo, wanapinga sijui mafuta ya upako, sijui vitu gani. Hebu kila mtu asimame kwenye imani yake. Ni upotoshaji mkubwa na nitajibu kimaandiko. Biblia inasema, mimi Biblia imelala, sina haja kushika Biblia kwanza. Biblia inasema katika Yohana 14, wakati upotoshaji wao unaanza, walisema kwamba eti kitabu cha Yohana sijui hakuna jina ambalo tunaweza kuokolewa nalo zaidi ya jina la Yesu. Kwa hiyo haina haja sijui ya kuchachuliwa na mafuta ya upako wala chumvi ya upako. Hear me very well. Yesu anatabiri ndani ya Biblia. Lakini nashangaa wachungaji wanaruka hivyo vitu. Acheni wivu, kama hujapewa karama ya kutabiri kaa kimya. Huo ni wivu mnapokuwa mnaponda maprofet. Na nimekuvamia leo kwa sababu hii inanigusa hadi mimi. Yaani maigizo yote yale yanatugusa hadi sisi maprofet. Saa zingine utapoenda kuhubiri mikoani, mtu ameshazoea ile neno la Mungu lilihubiriwa na Mwakasege, ile neno la Mungu lilihubiriwa na Moses Kolola, anataka manifestation, mtu ana kansa, anapoona anapona kansa. Ni rahisi sana kumshawishi kubaki kanisani. Na ndio maana naamini Mungu. Watu wamezoea kwenda kwa waganga, biashara zikue. Kwa nini tusitumie some prophetic supersonic anointing? Kama ninatoa rai yangu, kama ni mchungaji hauna karama yoyote, kaa kimya. Waachie watu ambao wameitwa na Mungu wafanye hizo karama. Kama huwezi kutabiri, kaa kimya, waachie watu watabiri. Kama huwezi kuombea mafuta upako. Naona mimi siwezi kuponda watu, hata kama mtu anakosea kitu siwezi kuponda, kwa sababu wote tunajenga ufalme wa Mungu mmoja. Hebu muangalie kwa mfano mtumishi wa Mungu labda Mwamposa. Anakusanya watu wengi, anasema wakanyage mafuta. Kuna watu pale wanakuja na shuhuda, unaanzaje kusema kwamba nini hayo mafuta sijui nini? Huo ni wivu tu.
Kuna mtu kalama yake anakufundisha, akifundisha watu wanaponywa. Sasa haimaanishi kwa sababu wewe ulifundisha mtu akaponywa basi watu wanaotumia chumvi ya upako haipo. Hapana. Rai yangu ni kwamba mmelaki mafundisho, watu mnaongea hivyo na mmelaki na mmepata, mna wivu sana. Mafundisho yapo mengi sana. Masanja, ukiwa na preach usiguse imani za watu. Utagombana hadi na rafiki zako wa karibu. Gusa mahubiri yako na hilo kundi lote ambalo mnasema mnajifunza Biblia, you are supposed to change. You are supposed to change. Hamjui Biblia. You are supposed to change. Kama hakunaga msemaji wa manabii, mimi nitakuwa msemaji wao. You are supposed to change. You know nothing about the Bible. Tatizo wachungaji wengi au watu wengi wanaopinga manabii hawawezi kufanya vitu ambavyo wanafanya manabii. Kwa nguvu iliyokuwepo kwao ni kupinga tu na kuita majina ambayo sio mara Freemason, mara sijui nini. Yaani vitu vingi. Kitu ambacho naweza kuambia watu wengi, mmekariri sijui ni manabii wa uongo. No, kuna hadi wachungaji wa uongo. Yesu alisema watakuja makristo wa uongo. Hakumaanisha manabii tu. Yaani mimi ninachomaanisha msafara mamba na kenge wapo. Sasa haimaanishi wapo hata wachungaji pia uongo. Kwa hiyo silaha iliyobakia sasa kushindana na maprophets ambao kwa anointed ni kuongea ongea tu, kuongea bila mpangilio. Kitu ambacho naweza kukisema kuanzia sasa hivi, mupuuzie video yoyote inayopinga vitu vya upako. Vitu vya upako vipo, lakini jina la Yesu.
Huyo ni Nabii nani?
Shillah.
Nabii Shillah.
Haya.
Akamfuata kwenye Instagram. Baada ya Nabii Shillah kulalamika hivyo Swidi na nini nini, Masanja akaona isiwe shida, mimi simwacha, akamfuata kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akamwambia, akamwandikia caption pale. Iko wapi habari ile, akamwandikia iko wapi hapa, ngoja nataka nikuonyeshe kitu ambacho ndo mastori ya mjini sasa hizi. Umeona? Prophet Shillah akaja akamwambia, akaandika msipotoshwe, msipotoshe, ingia YouTube uelimike, tushindane kimaandiko. Masanja Mkandamizaji akaja akasema deeper prophet, ila tumtetee sana Yesu sio chumvi. Sio kama umenielewa. Tumtetee sana Yesu sio nini? Sio chumvi. Mimi nikaendelea mbele. Mimi kazi yangu ni kupekua na kuangalia nini mwisho uliishiaje. Nabii Shillah akaja akamjibu.
Okay, tukikaa kimya tunaonekana sisi ni maprofeti wa uongo uongo. Listen, kuna video moja nimeiangalia kupitia YouTube ya Emmanuel Mgaya.
Hii ndio ile ile.
Ile sasa huko mbele akasema msikize.
Masanja, ukiwa na preach
Of course ni
Ndio ile ile.
usiguse imani za watu.
hiyo hiyo analalamika.
Umezoea.
Hivi sisi watumishi tunahusiana kutoleana mapovu.
Kwanza kuna kitu ambacho ni make sense.
Alafu hilo igizo ambalo amelalamika la Masanja ameigiza. Masanja alikuwa anaigiza chuoni. Nadhani anasoma chuo cha TAG, kinaitwaje kile chuo?
Sio cha Global University.
Global, yes. Global University ndio anasoma kule Masanja. Na mgeni rasmi alikuwa askofu mtoka mbali. Ndio hilo igizo ambalo waliigiza wakikemea namna ambavyo watu wanafungwa ufahamu wao kwa kutumia manabii, chumvi, mafuta, sijui vitambaa. Ndio Prophet akaja juu.
Sasa kwanza igizo sio kweli. Yaani kitu kiitwa igizo sio kweli. Yaani wanaiga. Kama unajua unaigiza ni kitu ambacho sio kweli. Yaani unaigiza, ni maigizo. Ndio maana kuna watu wanaigiza wanawake lakini sio wanawake.
Sawa.
Kuna watu wanaigiza kwamba wao ni wana sauti nyembamba lakini wana sauti nyembamba.
Sawa.
Ila wana portray image ambayo ipo. Yaani kuna uhalisia ambao upo lakini wale wanaigiza. Unaelewa hapo?
Sawa.
Inapotokea kwenye igizo, mfano wanaigiza watu wakasema bwana, tunaigiza kuna wanaume ambao ni mashoga labda. Mfano, alafu mimi naigiza ndo shoga.
Ati?
Yaani unaigiza sio kweli.
Ehe, sawa.
Unaigiza kwamba wewe ndo shoga sio kwa sababu alafu kwenye igizo pale anasema na ushoga sio kitu kizuri sio na nini. Alafu akaibuka tu mtu mwingine tu kwenye yale maigizo. Sasa kwa nini unaigiza mambo ya ushoga? Eh? Kwa nini unasema mambo ya ushoga? Kwa nini unasema vitu vingine? Kwani yaani unapata kupata mashaka. Wewe kwa nini unasema maigizo? Yaani kwa nini maigizo yanakuuma? Kama wewe halikuhusu. Kwa nini unajua kama anasema kuna manabii wa uongo, inamaanisha kuna manabii wa kweli.
Lakini ndio.
Yaani sentence ni hivi. Kama kuna sema kuna nabii wa uongo, inamaanisha kuna nabii wa kweli. Haimaanishi kwamba kuna manabii. Vitu vitu tofauti. Sasa huyu nabii wa uongo maana yake kwa nabii wa kweli. Ukisema nabii wa uongo haimaanishi hakuna manabii. Hicho
Lakini yeye ni kama kaumia kwa Masanja kwa lile igizo kuigizwa, ni kama wanawaponda manabii.
Masanja kaigiza kama nabii wa uongo au nabii wa kweli?
Akaigiza igizo, mimi sijui kama ni la ukweli au la uongo, kaigiza Masanja kaigiza.
Ah, sikaigiza kama nabii.
Sikaigiza kama nabii.
Ndio.
Nabii wa uongo.
Nabii wa uongo.
Sasa kama nabii wa uongo, nabii wa kweli, kwa nini uanze kuumia na nabii wa uongo usiconcentrate na nabii wa kweli?
Sasa hii inawaharibia maprofeti kama kina Daniel Shillah.
Inawaharibia kwani wameajiriwa na mtu?
No Sam, lakini hii si huduma, hii si huduma.
Unajua kwa kitu kimoja ambacho
Alafu yeye alichoangalia Masanja anasomea uchungaji. Sawa, kwa nini aende akaigize igizo la kuwaponda maprofeti?
Bila sasa hivi walioigiza ni manabii wa uongo. Mfano wakasema kuna watangazaji ambao ni mambumbumbu. Alafu mimi naanza kumaindi. Kwa nini sasa watangazaji mambumbumbu? Mimi najua sio mbumbumbu. Yaani mbumbumbu atajitetea.
Lakini ujue hiyo ni mbaya Sam.
But
Kitendo cha kuigiza inawezekana labda kita reflect kwa watu, kitawaribia kazi zao.
kwani ni kazi? Hii ni huduma.
Hii ni huduma, ndio maana naye amelalamika, amekwambia na amemtaja kabisa Masanja, ukienda kupreach angalia.
Ehe. Maanake Yesu wa kwanza kudili naye ilikuwa ni Yesu. Yesu alisema siku za mwisho utakuwa na manabii wa uongo. Yesu alisema utakuwa wa uongo. Sasa Masanja anaigiza, jamani, mtaka kujua wa uongo, mtajifunzaje? Ukitaka kujifunza dola, kuna dola feki, kuna hela feki. Huwa hatufundishi hela feki ikoje, huwa haifundishwi.
Wewe unaonekana unawaponda, huwataki manabii wewe.
No, mimi sipendi feki.
Mimi nakaa upande wa huyu, kwa nini unamtetea? Yaani kwa nini?
Mimi sipendi feki. Ili tukufundishe feki, maana feki ziko tofauti. Kuna feki tutengeneza wewe, kuna feki tutengeneza Lujenje, kuna feki tutengeneza Ima. Tunafundishaga ukitaka kujua noti ya kweli ina namba, ina twiga, ina kimstari. Ukikutana na noti ambayo haina hivyo vitu, ujue noti ni feki. Kwa sisi tutaonyesha hapa, Masanja tutaonyesha noti ya kweli ikoje.
Sawa.
Unaelewa hapo?
Kwa maana ya kwamba Sam, kwani haya mafuta upako, vitambaa, chumvi, madabii wengi wako mjini hapo wanafanya. Hauoni kwamba ameenda kuwagusa wale kule?
Haina tatizo. Yaani unajua uishi unakujaje? Kwa nini unaumia kwamba yaani unajua sasa mimi nachojua kabisa hiki kitu ninachokiongelewa hapa mimi simo. Mafuta ni kweli, mimi nimeitwa na Yesu, wewe hata ukiongea ni vile vitu ambavyo unajua kabisa kwa ukiwa na kitu cha kweli utapigwa mawe. Unahesabu kati ya mawe ile ni moja wapo.
Kwa hiyo unataka kusema kama Nabii Shillah povu limemtoka?
Ni povu. Kwa sababu kwa nini nasema povu?
Sio povu, mimi nakukatalia. Sio povu. Na ingekuwa sio povu kamtaja kabisa, najua anaona kama anamudu Masanja.
Kuna kitu, kuna Biblia imetoa utaratibu mtu wa kwenu akikosea, utaratibu ukoje? Jimmy, mimi ukinikosea sirekodi video. Mimi sijirekodi video. Au mtu mwingine yote akinikosea.
Sasa hii si digital Sam, yeye kanipiga kwenye maigizo kwenye YouTube, mimi nampiga kwenye Instagram. Ndio dunia ilipo sasa hivi Sam.
Shillah akupigwa specific, akutajwa Shillah.
Sawa, hakutajwa, lakini akasema ni kama wanamuogopa Masanja, akasema mimi nasimama.
Ehe. Na ashukuru huyu ni ashukuru huyu ni Masanja kwa sababu Masanja anao uhalali wa kisheria kumshtaki nani Shillah.
Sawa, sikatai, sikatai.
Unanielewa hapo? Maanangu ni kwamba kama Shillah angemuona Masanja amekosea, anamuita. Anambia Masanja, ulichokifanya sio Kristo. Nakupa mfano wa kweli kabisa. Nuhu alipokuwa ametoka kwenye safina, amekaa nje akapiga vyombo, alipiga masanga, alipiga bia, alipiga pombe mpaka Nuhu akalewa. Nuhu akakaa uchi.
Stori zako umeanza sasa.
Biblia hiyo.
Umeanza sasa Sam.
Biblia hiyo.
Yaani mbona unatoa kabisa mifano akakaa uchi.
So zamani kwa vaa suruali, kwa hiyo ilikuwa ni Yes, alivaa kanzu.
Sam.
Zamani utamaduni wa Kiyahudi mpaka kesho wanavaa kama nani madela.
Sam.
Kwa Nuhu alivaa dela la zamani.
Aya.
Unaelewa?
Twende.
Nuhu akakaa uchi.
Sawa.
Na hapo tuongea Nuhu mwanaume.
No, mwanaume.
Unaelewa hapo?
Sawa.
Biblia sasa mtoto wake mmoja akatoka akamwita baba yake yuko hapo ga. Open wazi kitu pale.
Kifichi.
Alicheka. Akaenda akaita kaka zake.
Hata mimi ningekuwa ningecheka.
Ndio nitakwambia kwa nini ucheke afu nakwambia madhara yake. Kaka zake wengine waliposikia baba wao amekaa uchi, Biblia inasema wakachukua nguo, wakarudi kinyume nyume wasio na uchi wa baba wao, wakamfunika. Biblia inasema baba wao alipotoka kutoka kwenye pombe, yule aliyeona uchi akacheka, akalaaniwa.
Oyo.
Akalaaniwa na malaani makubwa sana.
Mwe?
Na wewe fuatilia sana kwenye Biblia, yule jamaa alilaaniwa. Yaani baadaye baadaye alikuwa mtu wa wapi? Utaona. Alafu wale ambao walifunika
Kwani ngoja usiendelee, alikuwa mtu wapi kwani? Kwani alikuwa ni
usinigombanishe mimi. Usinigombanishe. Wale walienda kufunika uchi wa baba yao, waliousitiri wakabarikiwa. Biblia pale inatufundisha sio Nuhu kukaa uchi. Ila unapomwona mwenzako ndugu yako amekaa uchi, unatakiwa ufanye nini? Mimi nikikuona Jimmy wewe umekosea, hata ingekuwa kizazi cha digital, mimi sijirekodi. Na wewe Jimmy, kama ndugu yangu natamani ufike mbinguni. Ulichofanya hiki umechemka. Lakini mimi nikijirekodi, wewe ukajirekodi, wewe jirekodi.
Lakini Masanja akamfuata pale akacomment akamwambia go deeper.
Unaona Masanja amejibuje? Vita ikaisha.
Go deeper.
Vita haijaisha, bado vita inaendelea kwenye social media. Yaani watu ambao wanasali kwenye makanisa haya Samu wanalalamika.
Sawa? Unajua kitu kimoja ambacho mimi sipatagi tabu.
Yaani ngoja nikuulize, kwa nini msiigize mifano mingine ya Yesu? Iko mingi tu. Kwa nini tuigize mafuta? Kwa nini tuigize vitambaa? Kwa nini? Kwa nini? Yaani hizi ni huduma ambazo hazitambuliki.
Miezi michache iliyopita kuna mtu alikuwa anakuja kwa social media anatutaja Clouds vibaya, kuna mashoga, kuna nini. Clouds tufanye.
Tulikaa kimya.
Kama wana dunia wana hekima kiasi hicho, sisi wana Mungu tuko vipi? Kama Clouds waligundua hii ni vita ya kawaida kabisa, whether watu wapo ukweli ama wa uongo, busara ni kunyamaza. Vita iliisha. Yaani wana Biblia sasa hivi.
Mimi okay, anyway, wewe ndo mtazamo wako sasa.
Mimi naongea mtazamo.
Wewe ndo mtazamo wako. Wewe ndo mtazamo wako.
Na mimi niko kwenye Biblia sana, mimi sio kwenye kimihemko. Kwa sababu Biblia inasema hivi, wana wa dunia hii katika kufanya mambo yao wana hekima kuliko wana wa nuru. Sisi wana wa nuru yani tumechemka kichizi yani. Ukipata tu moto umerekodi. Unafanya hivi. Sasa katika kudili na mambo yao, ngoja nikupe mfano.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Ngoja kwanza sasa Efeso. Umeona Waislamu wanashambuliana kwenye mitandao?
hapana?
Kwa nini?
Wana hekima na wanakaa kimya.
Sisi bogus.
Sisi hatuwezi Samu hiyo boga zinakataa. Hiyo boga zinakataa.
Kwa bila sasa hivi, ukiona mwenzako amekosea, hautafuti kosa la pili ili kumsaidia. Unaelewa hapo? Unachotakiwa kufanya wewe ni kumsaidia yule. Unaona, huyu sikatupiga hadi mafuta. Mimi namna kudili nayo. Kuna mtu aliyeniajiri na hii kazi. Unaelewa? Unaenda kumwambia bwana, Mungu, wewe ndio uliniambia.
Wewe Masanja mshikaji wako sana.
Masanja ni mshikaji wangu.
Ndio maana unamtetea basi.
Yes. Mimi hata Shillah mshikaji wangu.
Sasa kwa nini?
Unajua hapo ugomvi sio watu. Hapo ndio watu wanapokosea. Ugomvi ni issue. Yaani mimi nikianza kuangalia, ukianza kumwangalia
Lakini unajua mimi nadhani alichokiangalia Shillah, Masanja ni icon kwa nchi. Masanja anafahamika. Kitendo cha kuigiza na kuweka kwenye akaunti yake, kuna washirika wa Shillah hawatajisikia nini vizuri. Lakini mwishoni akasema nasimama kwa ajili ya manabii, kama mnamwogopa mimi nitasimama kwa ajili ya manabii wengine, kwamba asipotoshe.
Angalia kama Mposa ataongea. Angalia kama Gwajima ataongea. Angalia kama Nabii Bendera ataongea. Atamjibu Masanja. Kuna kitu kinaitwa immaturity. Kukua.
Samu, nyinyi mna wivu tu na Daniel Shillah. Ni wivu Samu.
Mimi wapo.
Na ndio maana akasema hapa ni wivu.
Mimi nasema hivi, Shillah amechemka sana kumjibu haraka nani Masanja.
Masanja.
Always wasema mwamuzi mzuri kwenye maisha ni muda. Yaani mwamuzi mzuri sana kwenye maisha ni muda. Alafu issue ni kwamba kila jambo linaloongelewa ukijirekodi, kila jambo linaloongelewa unajirekodi.
Leo kama umenivuruga hivi eh?
Watu wanakuwa kufanyia makusudi.
Siku hizi watu wanasema hivi, akikupiga Instagram unampiga Instagram, akikupiga YouTube unampiga YouTube. Hatupati shida sasa hivi. Ndio hivyo.
Yaani ndio hapo wanapokosea. Kuna kitu ambacho lazima kwenye huduma kuna kukua. Kwa hiyo huduma, mimi mfano mtu akinipiga, mimi sitaenda Instagram.
Unafanyaje?
Cha kwanza ninachokifanya ni kama Yesu alivyosema. Yesu alisema, Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo.
Kwa moyo upi?
Mimi nina moyo, mimi yani mimi Jimmy, sio kwamba mimi sijawahi kupigwa. Mimi nikipigwa nitakusikiliza ulichokiongea, alafu sitakuangalia wewe. Mimi mara zote nikikujibu najibu kwenye hoja uliyoileta. Ugomvi wao wao ungekuwa kwenye hoja. Unaelewa? Yaani ugomvi wa Masanja na Shillah ungekuwa kwenye hoja. Mafuta neno, mafuta si nini na nini.
Lakini sasa tuangalie, kwani haya mafuta yana shida gani? Kwa nini mtu alalamike? Kwa nini? Okay, kwa nini hata watumishi wengine wanalalamikia mafuta? Yana shida gani kwani? Shida iko wapi? Au vitambaa au chumvi?
Mimi sija kulalamika, kwa hiyo sijui issue ilipo yani. Kwa hiyo yani mimi
Yaani mimi huwa naangalia kwa nini manabii huwa wanapigwa? Shida inakuwa ni nini? Ni mitazamo ya watu hawaamini ama ni nini?
sijui. Kwa kweli siwezi kuongelea kwamba shida ni nini. Labda issue kubwa unapoacha msisitizo kwanza Yesu ukasisitiza kile kitu, hapo ndo mlango issue.
Na nadhani ilipomuuma Shillah ni pale Masanja aliposema tunalimaliza somo leo, kesho nitakuwepo hoteli fulani, ruksa kuja kuweza kununua nitauza vitambaa pamoja na chumvi na mafuta. Hapa ndo labda Shillah imemuuma kweli, imefika hapa.
Inawezekana pia maslahi ya mtu yameguswa hapo.
Inawezekana eh?
Unajua bwana, kama wewe sio mwizi.
Haya mambo haya. Eh?
Yaani mfano umepanda daladala, wewe sio mwizi.
Sawa.
Kuna abiria kuna akatoa tangazo. Jamani, tunapitia kituo cha polisi hapo, kuna abiria mwenzetu kaibiwa simu.
We.
Kwa hiyo tunaenda kwa ajili ya ukaguzi kituo kidogo cha polisi.
Yeah.
Kama sio mwizi, utatulia zako tu. Twendeni fast basi tunaweka kazini. Sasa mtu unaanza kututia mashaka unapoanza kuongelea. Kwa lazima tuende polisi.
Kwani hamna njia nyingine kukaguana?
Eh.
Tunapotezana muda kwa sababu gani?
Eh.
Tungesema nani? Sasa tunapita tu yani
Sisi tunapita mara moja kuangalia. Tunakagua tu.
wanasema unajua kwa nini wanaume wengi wanaochiti huwa wanakamatwa haraka?
Mungu anikaa vizuri. Wanaume?
Wanaochiti huwa wanakamatwa haraka. Wiki iliyopita tusikiza Pastor Bilionea pale, Prophet Bilionea alisema kwamba kwa sababu wanaume hawezi kushika mambo mawili.
Eh. Bilionea eh. Mm.
Sasa hii ni mbinu ambayo wanawake wengi lazima wajifunze.
Uh-huh.
Ukiona mume wako sio mtu wa kujali, yani sio mtu wa kujali jali sana.
Mm.
Siku amerudi, jambo yani amekunywa uji.
Mm. Sasa kwa nini unatoa mfano kwangu Janeli?
Yaani
Eti eh.
basi unarudi pale.
Eh.
Kei ameshalala.
Eh. Eh.
Nitaka uniletee pizza lakini kama amefunga funga pale. Yaani mke wangu una jambo lolote hivi labda. Sio mara zote kwamba unapendwa.
Eh.
Kuna mtu anajiwahi, anajistukia.
Eh.
Kwa hiyo anapiga kitu kinaitwa cover.
Anajistukia. Aya.
Unaelewa hapo? Anapiga cover. Kwa hiyo utakuwa unaangalia ile cover.
Ile kapa eh.
Sasa kwa mtu bwana, kuna watu ambao bwana wanawadanganya watu kwamba wanauza vitambaa vya upako, wanauza chumvi za upako, wanafanya na nini.
Eh, eh. Mm. Mm.
Mimi wasiwadanganyi. Mimi naambia kweli.
Mimi napiga kweli.
Yaani mimi hilo tangazo halinihusu.
Eh.
Ilo ukianza kuona kwa nini wanasema sisi tunawaibia?
Mhm.
Kwa nini sisi wezi? Kwa nini sisi
Umechukua simu yako kabisa hivi umeke hivi.
ni wivu tu. Sasa mimi naweza kulipa mashaka. Bro, tumetupa giza jiwe gizani. Hiyo hela nini? Yaani hakuna mtu hata mmoja anaitwa. Ni jiwe tulichochukuliwa limetupwa gizani. Huwa. Ghafla sikia, yala! Ndio limempata mtu. Kwa njia nyepesi hizi issue kudili nazo ni kujifunza wana wa dunia huwa wanafanyaje.
Eh. Wanafanyaje?
Mimi nakwambia katika watu wa kujifunza duniani wakubwa sana Waislamu, mimi sikudanganyi.
Mm. Mm, mm.
Waislamu hawashambulianagi. Muislamu mwenzao akikosea, watatafuta namna ya kudili naye Kiislamu.
Eh. Ya kumwita. Ila sisi
Sisi kila mtu sasa umesema sisi mitume na manabii ni wabaya. Tukuoneshe wewe uko shallow, huna huduma, uwezi, ufanye.
maandiko yamelala. Mimi maandiko yamelala.
Wale nao wanajibu kama ni kweli. Yaani vitu kibao. Kama watu wana nguvu za Mungu, waende Muhimbili pepa la wagonjwa waende tu.
Wafanye yao.
Wafanye yao.
Biashara ishe.
Uwanja bure ule pale.
Tuone.
Ndio maana yake.
Anyways, hebu tuandikie.
Nenda na mafuta yako, nenda na maji yako, anataka aende na neno, aende na neno, aende na maombi, aende na maombi, aende mwenye mafuta, aende na mafuta. Muhimbili pale. Muhimbili National Hospital. Tuingie pale watumishi, tunyanyue wagonjwa.
Sio kwanza kwa kama mambo ya Instagram sidi nani.
Wagombana sana hapa, waleteni wagonjwa, sawa waleteni, nendeni wakati mwingine.
Anyway, pole sana ndugu yangu.
Hasira mpaka nakoa.
Nini? Hasira? Basi basi basi, relax relax. Tunamaliza. Wewe mtazamo wako unauwekaje hapa juu ya Prophet Shillah kulalamika juu ya Masanja kwa lile igizo tu ambalo ameliona? Kalalamika, Masanja amekosea, sijui na amempa kabisa woni, usijaribu. Mtazamo wako uko wapi? Tuandikie maoni yako hapo chini kupitia kwenye Kabrasha. Lakini pia tuko mbioni, tunataka tufungue some group la Kabrasha. Watu wamedai kuwepo kuna kaka group kitu cha WhatsApp cha Kabrasha.
Mimi sitakuwepo.
Sababu utaki?
Na basi. Mimi sitakuwepo.
Kwa nini? Wewe ndo Kabrasha mwenyewe? Sababu shida ni wapi? Tuongee off air.
Hivi kila jambo tukifungulia group itakuwaje? Maana hichi ni kipindi kidogo tu tutakuwa nacho. Tukibuni kipindi kingine kikubwa lenyewe nataka kuwa na group lao.
Lakini hawa wenye comments ndo wanasema, jamani, hebu niandikie comment. Mnamsikia Sama anachokisema? Sema wewe mwenyewe ukishamaliza comment tuambie. Tuweke group tusiweke group. Maana huyu baba mimi simuelewi sasa.
Sijasema group liwepo au lisiwepo.
Oho.
Sijasema group liwepo au lisiwepo. Group liwepo lakini mimi sitakuwepo.
Kwa nini na wewe ndo Kabrasha eti jamani huyu ni nani kwake? Yesu ndo Kabrasha anakataa nini sasa? Wewe ndo Kabrasha unakataa nini? Unapinga nini?
Kati ya mambo yaliyopoteza muda.
Kwenda zako huko. Tumemaliza show, uwe na siku njema. Maoni yako ni muhimu sana, tutakuja kuyasoma siku ya Ijumaa. Mungu akubariki sana, enjoy.
Wale wanataka group tuwe na magrupu matatu.
He? We mzee vipi? Sisi tumema
Kama unataka kuwa na magrupu, kwa magrupu matatu.
He?
Kuna grupu hilo alilosema Jimmy, kwa kuna grupu la wanaume peke yao na wanawake peke yao.
He? Sababu?
Grupu la wanawake mimi ndo nitakuwepo. La wanaume mimi kikweli sitakuwepo.
Jamani, mimi ndo ninamaliza show. Tumemaliza. Achaneni na huyu jamaa. Mwacheni kabisa.
Tumemaliza kwa magrupu matatu.
Hapana, group ni moja, tunafungua la Kabrasha.
Sawa, wale wanawake wajiandikishe kwangu, tuunde grupu letu. Kabrasha with Vision.
Ayo!
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza.
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
Zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.